Umeme unaozalishwa na vituo sita vya kuzalisha umeme kutoka katika mto Yangtze ambao ni mkubwa na mrefu zaidi nchini China umeongezeka kwa asilimia 27 katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Kwa mujibu wa shirika la kuzalisha umeme la Gorges, kuanzia Machi 31 mwaka huu, mabwawa ya Wudongde, Baihetan, Xiluodu, Xiangjiaba, Three Gorges na Gezhouba ambayo ni mojawapo ya vituo vya kuzalisha nishati safi zaidi duniani, kwa pamoja huzalisha jumla ya kilowati bilioni 46.96 kwa saa. Hii inamaanisha kuwa wameokoa zaidi ya tani milioni 14 ya makaa ya mawe na kupunguza utoaji wa kaboni kwa zaidi ya tani milioni 39. Mwaka 2021, vituo hivyo sita vya kuzalisha umeme vimezalisha jumla ya kilowati bilioni 262.883 ya umeme, ikiwa ni sawa na upunguzaji wa tani milioni 220 za hewa ya kaboni. Vituo hivyo sita vina uwezo wa kuzalisha kilowati milioni 62 za umeme, ikiwa ni sawa na asilimia 16 ya umeme wa maji unaozalishwa nchini China.